Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa niaba ya naibu katibu mkuu kwa kutoa salamu za chama. Mheshimiwa Rais, umati huu unaouona hapa leo mbele yako, umati huu umekuja hapa kwa sababu ulikukopesha imani yao na wewe ukawalipa uaminifu wako kwa vitendo. Ndiyo sababu ukawaona wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu tu umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kimeridhishwa na utekelezaji huu wa ilani ambao umeufanya. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji sana leo, lakini naomba niseme kidogo kwa yale makubwa ambayo umeyafanya. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia katika madaraka ulianza na mipango, na mipango inapangwa kwenye karatasi, lakini baadaye tukaona mabati yamezingishwa. Baada ya mabati yale, kuna baadhi ya watu ambao sitaki hata kutaja majina ya vikundi vyao, siwezi kuita chama, nasema majina ya vikundi vyao, walianza kusema mengi kwamba serikali hii inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi ni serikali ya wabadhirifu, serikali ambayo imekuja kuiba. Mheshimiwa Rais, tukiangalia barabara ulivyoifanya kutoka uwanja ndege kuelekea Mnazi Mmoja, Mheshimiwa, kwa wizi wa namna ile, wacha uendelee kutuibia. Mheshimiwa, tukija tukiangalia hospitali, ilani yetu tulikuambia ufanye ukarabati, lakini wewe ulizipiga mchi na ukajenga mpya. Kwa wizi wa aina hiyo, wacha uendelee kutuibia. Mheshimiwa Rais, uliahidi masoko na leo unaonesha kwa vitendo na mengine ambayo yamefunguliwa Pemba na Unguja. Kwa wizi huu, Mheshimiwa, uendelee kutuibia. Tumeridhika na kazi kubwa unayoifanya na ni kazi nzuri iliyotukuka. Ni mambo mengi ambayo umeyafanya. Muda si mrefu tutapofungua kampeni zetu tutakuja kuyaeleza mambo yote uliyoyafanya kwa vitendo. Mwenye macho yoyote anaona. Mheshimiwa Mazrui yuko pale, ndiye anayesimamia hospitali wagonjwa wa macho ambao hawaoni maendeleo haya, waende kule wakatibiwe ili waweze kuona maendeleo haya. CCM oye!
Mheshimiwa, kwa hakika umetuonyesha ushuhuda na sisi tumekuwa mashuhuda kwamba ujenzi wa soko hili na masoko mengine kwa bashasha kubwa na furaha kwamba ni namna gani kweli ile kauli ya wewe ni kiongozi unayeacha alama. Na kwa kweli Mheshimiwa, umetulipa imani, umetulipa huruma, umetulipa upendo, umetulipa usikivu, lakini umetulipa mema mengi ambayo umesema kwamba utayalipa na wewe ni muungwana, umeahidi. Mheshimiwa, nataka tukuahidi yale yote uliyoyasema, na kwa sasa una kauli yako kila unapokwenda unaihubiri kwamba wananchi wakitaka maendeleo haya yaendelee kuja ni kuhakikisha amani, utulivu na mshikamano unapatikana. Mheshimiwa, nataka nikuahidi na ushuhuda huo wananchi watanyoosha mikono wote kukuaminisha wewe kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi 25 tukiwa wamoja, tukiwa tunapendana, tukiwa tunashirikiana na kuhakikisha amani inaendelea kudumu. Hapo vipi? Nataka tunyooshe mikono kumshuhudisha Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii itabaki na amani na tutakwenda kwenye uchaguzi kwa amani. Dokta Mwinyi oye! Dokta Mwinyi oye! Mikono bado hiyo, rais hajaiona. Dokta Mwinyi oye!
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kujaalia kupata soko zuri vyenye vibaraza. Tumefarajika, tulikuwa tu kwenye matope, tabu, shida, mvua, lakini leo tumepata soko lililokuwa zuri la kutulia. Baba Mwinyi oye! Kufanya biashara, tuko mahali salama, tuko mahali mazuri.
Tupo vizuri sana, tumefarajika, yani tumefurahi vya kutosha.
Namshukuru sana Hussein Mwinyi kwa kutujengea soko letu hili, litatunufaisha sote kwa pamoja. Tunashukuru sana. Kabla ya soko hili ilikuwa tunaenda zetu Kwerekwe, hatupati mahitaji tunayoyataka mpaka tupande gari twende mbali. Sasa hivi tunashukuru, tunakuja zetu karibu, tutafanya mahitaji yetu yote. Asante sana.